Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Babati, Mheshimiwa Lazaro Twange, kaka yangu RPC, Jeshi la Polisi, watendaji, karibuni katika soko la Babati. Hili ni soko kuu la Babati. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu. Leo ni siku ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kama unavyoona, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ofisi hizi kuja kufanya usafi katika mji wa Babati, lakini haya ni kukumbushana kwamba tunapaswa kufanya usafi ili mji wetu ubaki kuwa msafi. Kama unavyokumbuka, sisi ni mji wa kwanza katika kategori ya mji ambao ni msafi ni Babati mjini. Kwa hiyo tunatamani mji huu ubaki kuwa msafi. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba nikukaribishe ili uweze kuongea na wafanyabiashara, kuwakumbusha majukumu yao, lakini kuwakumbusha pia azma hasa ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Siku kama ya leo wenzetu huko Zanzibar wakiongozwa na hayati Mzee Karume waliamua kuondoa utawala wa kinyonyaji na kuweka utawala wa wananchi. Nashukuru Jeshi la Polisi chini ya kamanda wa polisi mkoa kwa kutenga siku ya leo na kukusanya askari na kuamua kwa kauli moja kuja kufanya usafi kwenye wilaya ya Babati ambayo ndio mkoani na kushirikiana na wachuuzi na wafanyabiashara wa hapa kufanya usafi sokoni. Mimi kama mkuu wa wilaya, kamanda wa polisi nasema asante sana. Kwa kitendo cha askari kutoka leo na kufanya usafi imeongeza chachu na msukumo mkubwa sana kwa raia. Asante sana kamanda kwa msukumo ulioleta leo kwa raia. Naamini ni ujumbe umesambaa sana sana wilaya ya Babati na maeneo ya jirani kwamba jamani, usafi ni jukumu la kila mmoja. Askari wametoka leo kuja kutusaidia na kutusukuma na kutoa ujumbe kwamba kabla hujafungua biashara yako, kabla hujatoka nje ya nyumba yako na kwenda kwenye shughuli zako shambani au kwingine, hujafungua kioski, hoteli, fanya usafi, eneo lako likae salama, uendelee na shughuli zako. Sawa mama zangu eh? Hapa sisi pamoja na mambo mengine tunauza vyakula, si ndio eh? Ukiangalia hapa kuna matunda na mambo mengine tukinunua hapa, pamoja na kwamba tunakwenda kuvipika, tunakwenda kuosha, lakini mtu anayekuja kununua anajisikia vizuri akija kununua chakula au mahitaji mengine kwenye mazingira ya tusikubali kuanza biashara hapa kabla ya kuhakikisha maeneo yako salama. Ni wajibu wa kila siku. Mwenyekiti, unafanya kazi nzuri, naomba na hilo uendelee kulisimamia.
Habarini za asubuhi. Awi. Awa. Dira yetu, nidhamu, haki, weledi na uadilifu,
Msingi wa mafanikio yetu.
Msingi wa mafanikio yetu,
Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
321 piga. Kwanza kabisa nichukue fursa hii niwapongeze wananchi, mkuu wa wilaya pamoja na wananchi wa Babati, wilaya Babati, lakini mkoa wa Manyara kwa ujumla, kwa ushirikiano ambao mnaendelea kutupa Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara. Niwapongeze sana, tuwashukuru sana wananchi. Lakini niseme kwamba tuendelee kuwa na ushirikiano wa namna hiyo kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, ili mkoa wetu wa Manyara uendelee kuwa shwari, uendelee kuwa salama. Kwa hiyo tumefanya hivi kwanza tukiwaomba tuendelee kushirikiana na wananchi na jamii, lakini tuwape ujumbe kwamba polisi, Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo mwache kutuogopa, au sio jamani? Tupo pamoja, tumefanya usafi na nyinyi. Kwa hiyo tuna uhakika mtaongeza kasi ya ushirikiano na Jeshi la Polisi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikuhakikishie kwamba tumefanya usafi, lakini sio usafi tu, tutashirikiana katika masuala mbalimbali ya kijamii, ili swala la usafi, masuala ya misiba, masuala ya furaha. Jamani, sisi polisi tunawatumikia wananchi, sisi ni sehemu ya jamii, mtupokee, sisi ni ndugu zenu, wengine ni mama zetu, dada zetu. Kwa hiyo jamani, mtuone sisi ni watu wema, sio watu wa kutisha, watu mhalifu ndio waogope. Lakini mimi niwahakikishie, mnapotoa taarifa kwenye ofisi yangu au kituo chochote cha polisi, ni kwamba tutatunza siri. Niombe wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla wa mkoa wa Manyara kwamba Tupingane na biashara ya dawa za kulevya ndani ya mkoa wa Manyara. Hapa Babati ndio kitovu, madawa mengi yanapita kwenda mikoa mingine ya jirani, lakini tunapotumia madawa haya ya kulevya hususan mirungi, tunaharibu vijana wetu ambao ni nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo tunaposherehekea sikukuu hii ya Mapinduzi, tukumbuke kwamba tupingane na uhalifu hususan wa dawa za kulevya mirungi hapa Babati na mkoa wa Manyara kwa ujumla. Lakini tuendelee kushirikiana na wilaya kwa maana ya ofisi ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi, kuendelea kuhamasisha usafi. Usafi ni muhimu kwa maendeleo ya taifa. Usalama sio tu uhalifu na ajali za usalama barabarani, lakini usalama vile vile ni usafi, ni afya ya mwananchi wa mkoa wa Manyara.